Na kuna jinsi ambavyo sisi wa Tanzania tunataka uwe tofauti na ambavyo uko. Kwa mfano, signing ya Bernard Morrison kutoka Simba kwenda Yanga na signing ya JONAS MKUDE kutoka Simba kwenda Yanga. Sehemu nyingine yoyote usingeona signing ya namna hii kwa sababu hakuna justification ya kile kinachotokea uwanjani. Kwa nini Yanga wanamsajili JONAS MKUDE? Haiko. Yani kama ni
Kwenye pichi sasa, lakini kwenye biashara na ushabiki kuna kitu.
biashara ipi?
Eh?
Ipi? Biashara ipi?
Kupata watu, upepo wa watu, kuuza jezi,
Yanga ni watu hawana watu, watu wanaletwa na Mkude.
kuongeza kila kitu, waga watoshi Jeff.
No, no, no. Yani tuelewane kitu kimoja. Tunakubaliana kwamba Yanga ndio timu yenye mashabiki wengi Tanzania. So huwezi kuniambia kwamba leo wanakwenda kumsajili JONAS MKUDE ili hiyo idadi iongezeke. Yaani
Kwa wewe nikikuuliza sababu kubwa ya Mkude kwenda Yanga huioni.
inaweza ikawepo, lakini mimi na wewe hatuijui, lakini haiwezi kuwa kile kinachofanyika uwanjani kwa sababu last season kuna mtu kama Gift Mauya pale Yanga amecheza mechi dakika nyingi kwenye mechi za kimataifa kuliko Mkude akiwa Simba, sawa? So you can't tell me kwamba kuna kitu ambacho Yanga wamekiona kwamba Mkude anacho zaidi ya Gift Mauya ambacho wanataka wakione kutoka kwake. Kama atakuwa ni Mkude wa 5 10 years ago, fair enough.